Tayari kuhesabiwa?
Yeah, nipo tayari.
Upo tayari kuhesabiwa?
Wazungu wanasema I'm ready. I'm ready.
You are ready. Kwamba wewe msichana ushaanza kuniharibia utaratibu wa SENSA mapema tu, unaniongopea jinsia.
I'm ready. Kia, sio ready. Ready, I'm ready. Ready, I'm ready.
Ah, you are ready.
Ready.
Ah, ready mchezo, sawa. Kwanza kabisa naomba kujua majina yako yote matatu ndipo nikuandikishe kama Mtanzania halisi.
Majina yangu naitwa Sharobaro wa Njombe, kituo cha mateja, mtaalamu wa kuzungumza Kiingereza.
Sawa. Kituo cha mateja unahudumia urudishi chenchi. Tutaelewana tu.
Sirudishi chenji?
Ndio.
Ina maana unanichukua na hela, si ndio?
Ah, sio ile kuchukua na hela kupa chenchi. Subiri.
Chenji ya kutapika.
Ngoja.
Ah, okay.
Ngoja. Una mifugo mingapi?
Mifugo. Nini?
Una mifugo mingapi?
Mifugo.
Eh.
Mifugo ni nini?
Mifugo ni kitu chochote unachokifuga. Hata kama wewe upo kwa baba yako, hautoi hela za matumizi, upo upo tu hufanyi kazi, wewe ni mfugo. Kuna kiumbe hapa kinaishi hakifanyi kazi, hicho chenyewe ni mfugo.
Ah, hebu sikia. Kwa hata anaishi ndani ya mwili wa mtu naye ni mifugo.
Ni mfugo.
Okay, basi mimi nina chawa.
Una chawa? Ah, una chawa.
Ila sikia, usiende kumwambia mtu sawa? Usiambie serikali. Iwe siri yako lakini.
Siri ya serikali.
Tena washaanza kuniwasha.
Wameanza kukuwasha. Mwishoni utalipuka au kuwaka kabisa. Au chawa na kuandikia una chawa 100 1,020. 100 1,020.
Hao ndio mifugo yangu.
Alafu kuwa na chawa usiwaze, maana wasafi wenyewe kwamba kwa sababu wasafi wenyewe ni wasafi lakini wana chawa.
Sasa wewe umejuaje ndugu yangu? Wewe mchawi ni umejuaje kama na chawa wengi kiasi hicho?
Sawa. Na nakukadiria na ulivyokonda wanakupiga drip za kutosha hao chawa.
Okay, twenzetu.
Chawa usiwaze, wasafi wenyewe wana chawa. Alafu ni wasafi.
Ah.
Haya. Una nguo za ndani ngapi?
Nguo za ndani? Nguo za ndani chupi.
Pikipiki ndrin, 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 boxer.
Chupi au?
Mnato. Hapo umenielewa, mnato.
Chupi.
Chupi, mnato.
Muoni anavaa chupi muoni.
Ngapi?
Hapo kwenye nguo za ndani hapo aisee.
Wewe kuandikia moja. Toyo imeliwa na panya.
Au sio?
Ziba na kidole kitatumbukia. Pole sana.
Au sio?
Haya, una mademu wangapi?
Mademu. Mademu ninao shazi. Ninao mademu wengi sana.
Wewe hapo mademu shazi.
Yeah.
Wewe ndio wako na mademu wa kibao hawahesabiki wewe.
Wewe andika mademu wa kutosha.
Mademu wa kutosha.
Yeah.
Ah, tunaandika mademu na kupendelea, naandika mmoja afu ni marehemu alishakupenda kafa.
Wewe nimekwambia mademu wa kutosha.
Ngoja marehemu. Una watoto wangapi?
Sina hata mtoto mmoja.
Huna hata mtoto mmoja.
Sina hata mtoto.
Kwamba watoto zako bado wanapiga misele. Mkong, kong, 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 kong.
Na usio.
Wewe umewacha wapige misele.
Kwa umekuja hapa kunitusi, si ndio?
Ah, sio na kutusi ndio uhalisia.
Au unafikiri mimi hiyo sielewi maana yake unamaanisha nini?
Ah, hasa kama una hata mtoto mmoja.
Kwa na hawa nao ni watoto.
Ndio.
Watoto si watoto viumbe ambao vinavyoonekana.
Ah, wewe usha
Kwa hata nao unawaita watoto.
ulio fyatua.
Okay, tuachane na hayo maana wewe una mbwembwe nyingi sana. Hebu twende.
Haya, sio mbwembwe, ni maswali ambayo inabidi kuuliza Mtanzania uletee huduma za karibu. Ila sio wasichana nao wazani wewe.
Una issue nyingi za kufanya unajua.
Haya. Una nyumba ngapi?
Wewe hapo umefikia wapi? Nyumba yangu si?
Eh? Ndo hapa.
Nyumba si unaiona hii?
Ala. Ndo hii.
Sasa kwa hiyo umefikia polini au umefikia chooni?
Ah. Toka ulivyosikia nyumba ni choo ndo kaanza kuishi kwenye choo.
Kwa hichi choo au si? Hichi choo nakuuliza, kwa umeanza kunidharau, si ndio manake?
Sawa, kama nzi. Ngoja.
Wewe nyumba yako ipoje unayoishi?
Ngoja, upo tayari kuhesabiwa?
Ukarani umekushinda, si ndio?
Eh?
Kama ukarani umekushinda wewe sepa.
Hapana.
Uliza maswali ya maana, umenisoma?
Haya, upo tayari kuhesabiwa mpendwa?
Nishakujibu toka mwanzo. Hebu tuendelee.
Upo tayari. Raia mwema wewe.
Okay.
Umeitoa mimba mara ngapi? Mimba umeitoa mara ngapi wewe? Mimba.
Mimi mtoto wa kike. Mimi manzi nakuuliza mpaka nitoe mimba?
Eh?
Mimi manzi. Eh?
Mimba sile chuku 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 chuku.
Ah, ile nayo ni mimba.
Ile mimba baada ya kumpa binti umetoa nani?
Sasa hizo issue tulifanyaga enzi hizo kitambo, sio saizi. Saizi na mademu wa kutosha ndugu yangu, au nikugawie wachache.
Ndo nauliza umeitoa mimba mara ngapi?
Nimekwambia enzi hizo nilifanyaga enzi hizo, sio saizi. Umeshanisoma?
Wewe baba marehemu, nakuandikia mimba ulizotoa ni kama kadiria na huku konda huku, mimba umemwaga nyingi sana wewe. Mimba 2820, 22,003.
Hapo unaonekana na mbwembwe nyingi kinoma. Hivi umetumwa na serikali kweli wewe?
Haya.
Wanakulipa mshahara kweli?
Subiri, nimebakiwa na maswali hayo.
Hapa serikali imeingia.
Maswali hayo matatu. Swali moja nitakuuliza, la pili nitakuuliza. Hilo tatu kidole, samani.
Twende swali la kwanza.
Swali la kwanza ambalo litahusu wewe, umewahi achika mara ngapi?
Mimi siwezi kuachika bro.
Huwezi kuachika.
Labda nikuchane tu kweli. Mimi na mamanzi kibao. Na watoto kama wote, siwezi kuachika, siwezi kuachika na sijawahi.
Mamanzi kibao. Huwezi kuachika. Haya, demu wako nakuandikia FC Lipuli, ndo hajawahi kuacha.
Nini?
FC Lipuli. Au nikuandikie Mwamnyeto.
Hapo matusi yote unayonitukana mimi nayajua ujue. Matusi yote unayonitukana nayajua.
Au nikuandikie Mwamnyeto ndo demu wako. Huyo hajawahi kuacha. Huyo una uhakika 50%. Swali la pili linauliza wewe demu wako ulionaye unampenda, anakupenda au anakuonea huruma?
Yaani yeye anionee huruma mimi au mimi niwaonee huruma wao?
Yeye demu wako wewe anakupenda au amekuonea? Kwa sababu nikuangalia hapa naona kabisa ili swali la pili kwako linakuwa mzuke.
Mimi watoto wote wananikubali mimi Mnyamwezi, watoto wote wananikubali mimi Mnyamwezi.
Wewe Mnyamwezi.
Hawajawahi kunionea huruma, mimi ndo naonea wao huruma.
Kwa hiyo hapo ni Mnyamwezi.
Mimi Mnyamwezi, kwani unanionaje?
Wewe ni Mnyamwezi.
Unanionaje nini? Afu hicho kidole, hiyo ishara ya kidole naelewa ujue.
Kidole. Bahati mbaya kidole tu, bahati mbaya.
Nitakuvuruga hapo ujue. Utatembelea mikono, mimi nakwambia miguu yote haitakuwa na kazi ujue.
Kwa hiyo unaweza kumvuruga karani.
Kwanza usingekuwa umetumwa na serikali wewe, ningekuwa nishajikataa, ningekuwa nishaondoka hapo ujue. Hebu maliza tuuzie.
Tulia. Hivi unajua mimi hii kazi nimetumwa na mkuu ndugu yangu.
Nini?
Unalijua hilo? Nimetumwa na mkuu ndugu yangu hii kazi.
Umetumwa na mkuu ndugu yangu. Hebu okay.
Nimetumwa na mkuu ndugu yangu.
Okay, sawa, tuendelee.
Alafu ya mkuu mwenyewe ni mama yako.
Nini?
Mkuu mwenyewe ni mama yako. Uwe na heshima. Mkuu mama yako. Mkuu ndugu yangu amenituma hii kazi.
Shakusoma. Shakusoma.
Umeshanisoma?
Okay, tuendelee.
Amepiga na jiwe.
Jiwe limetoka wapi? Mimi nimeshika jiwe hapo.
Amepiga na nyundo.
Hebu tuendelee bwana, tuokoe muda. Chapu kwa haraka.
Mkono kaa chuma. Mustakabali wote wa maswali yanayobidi kuuliza nimekuuliza.
Ehe.
Maswali ambayo nimeacha ni machache.
Tuendelee.
Haya. Hayo machache nadhani nitakuuliza hata siku nyingine kwamba labda unafunza ngapi. Maana naona kucha zote za miguuni huna. Haya. Kwanza kabisa naomba kushukuru kwa ushirikiano wako katika kujibu maswali ya SENSA.
Kwanza ondoa hizo shukrani, shukrani sihitaji, wewe sepa. Kama tayari wewe sepa. Kwanza ushaniboa, hebu sepa. Si umeshanihesabu? Ondoa hizo shukrani. Hebu sepa bwana.
Shukrani ni sadaka, wengine wanatoa. Hapo
Sepa bwana, sadaka nini? Hebu sepa bwana.
unazifukuza.
Sepa.
Ah, sawa.